Wapenzi watazamaji, karibuni kwenye kipindi cha elimu. Hii ni Elimu Afrika.
Waendesha pikipiki tunasema ni wachinja chinja za miguu. Kwa sababu Arusha hapa tunashuhudia siku za nyuma hapa kulikuwa kuna mpaka wodi ilikuwa inasema Toyo Ward.
Ehe. Naam.
Kwamba wamelibatiza Toyo Ward kwa maana ya kwamba yeyote anayevunjika kwa kupata za pikipiki yeye anapelekwa pale analazwa tu, kwa sababu ni wa Toyo.
Wengi wanapata ajali za pikipiki.
Kwa sababu huyo ni wa Toyo, mpeleke Toyo Ward. Sasa jeshi la polisi tukawa tumepata kigugumizi kikubwa sana kwamba kwa nini ibatizwe hii wodi la Toyo.
Ili neno ya sawa
Tukafanya kazi ya ziada sana kwamba wewe mwendesha pikipiki jukumu lako hutofautiana sana na mwendesha gari.
kabisa,
Sheria na taratibu ni zile zile ambazo unapaswa kuzifuata.
ndio
Sasa waendesha pikipiki walio wengi, kwa sababu pikipiki hii kwanza inanunuliwa kwa bei nafuu, lakini vile vile pikipiki hii kujifunza kwake ni rahisi. Kwa hiyo mtu anawezekana akauza kiwanja chake, au inawezekana mdogo wako unasema sasa, bwana wewe umeshafeli, wewe huwezi kwenda mahali popote, nitakacho kuzawadia mimi ni kukununulia pikipiki na wewe uweze kuchangisha kupambana na maisha.
lia
Lakini sasa tunakosea kitu kimoja, tunaowasaidia wadogo zetu hawa kuwanunulia pikipiki.
naam,
Unakimbia kumnunulia pikipiki kwanza, lakini hukimbilii kumpa elimu ya namna ya uendeshaji wa ile pikipiki yake.
elimu kwanza wa ile pikipiki. Kwa hiyo elimu ndio ilitakiwa iwe ya kwanza.
Swala. Kwa hiyo elimu itakuwa kwanza, useme sasa mdogo wangu nategemea mwezi wa 6 nikununulie pikipiki.
Naam,
Lakini kabla sijakununulia, naomba twende ama pale polisi traffic au twende kwenye shule yoyote ile inayotoa mafunzo ya udereva, niweze kukuandikisha pale usome, ujifunze kwa undani namna ya uendeshaji wa pikipiki na namna ya kuendesha kwa tahadhari barabarani. Ukishaelewa nikutafutie leseni ya udereva, na unapopata leseni ya udereva sasa twende sasa dukani nikakununulie pikipiki, uondoke pale ukijua kabisa kwamba mimi nimeshapewa mafunzo niweze kuendesha pikipiki na nitaendesha nikiwa katika hali ya usalama kabisa na nitasafirisha abiria wangu akiwa salama. Kwa hiyo kumbe mwendesha pikipiki anachotakiwa kufanya cha kwanza, ahakikishe amepata leseni ya udereva. Kwa sababu ili uweze kupata leseni lazima uje na cheti cha udereva kwamba mimi nimemaliza mafunzo ya udereva.
kwa kupata leseni
Sasa je, haya mafunzo ya udereva unamaliza umefuzu tu au umeelimika? Kwa sababu unaweza ukaenda ukasoma alafu usielimike.
kabisa.
Sasa hayo ni mambo mengine ambayo tunasema wewe mwenyewe ukishasema ile ni kazi yako kutoka nafsini mwako na sirini mwako, unapaswa sasa kujielimisha zaidi kuhusiana na uendeshaji wa pikipiki yako. Kwa hiyo la kwanza lazima uwe na leseni, lakini la pili uhakikishe unavaa kofia ngumu. Sio kuvaa kofia ngumu tu peke yake, lakini hakikisha umeifunga vizuri kwenye kidevu, ili inawezekana ukayumba au ukaanguka, ile kofia ikung'ang'anie kwenye kichwa chako.
Yeah.
Ukianguka kofia ndiyo iende iguse chini iwe ya kwanza, alafu kichwa chako kiguse kwenye kofia. Kwa hiyo hutapata madhara makubwa. Hali kadhalika abiria wako unayembeba sasa, hakikisha pia naye umemvalisha kofia ngumu au mpe kofia ngumu avae. Ndio maana tunachelea kusema sisi kama jeshi la polisi kwamba abiria wengi, hasa abiria wa jiji letu la Arusha hili, hawapendi kuvaa kofia ngumu. Lakini kwa sababu hawapendi kuvaa kofia ngumu, sheria inawataka avae kofia ngumu. Kwa hiyo ni lazima avae kofia ngumu.
Umeona?
Nani mwenye dhamana ya kulazimisha?
Sawa sawa.
Ni jeshi la polisi ndio lina dhamana hiyo ya kulazimisha abiria huyu avae kofia ngumu.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo tukakaa tukafikiria, sasa huyu aliye abiria avae kofia ngumu tufanyaje kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Arusha? Tukasema hapana, elimu tumeshatoa sasa za kutosha, kwa sababu tangu sheria ya usafirishaji ya wa abiria kupitia pikipiki mwaka 2010 itungwe mpaka leo 2017 ni miaka 7 sasa. Na tangu muda huo ni elimu zinatolewa tu kila siku, pamoja na kuelewa changamoto za waendesha pikipiki kwamba wanabadilika kulingana na makundi, kwa sababu pikipiki unajua sio ajira ya kudumu hii, na hata kiafya haipaswi uendeshe muda wote, kwamba lazima ujiwekee time limit kwamba nitaendesha kwa miaka 3, baada ya hapo nitakuwa nifanye shughuli nyingine, au ni upgrade sasa niende kwenye udereva wa magari mfano, kwa sababu pikipiki unaathirika, upepo tu ule ni mwingi.
Nifanye shughuli nyingine au shughuli zingine za kiuchumi. Naam.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kila darasa la 7 wanapomaliza, ongezeko la waendesha pikipiki nao wanaongezeka mtaani.
Naongezeka.
Kidato cha 4 wanapomaliza, ongezeko la waendesha pikipiki pia wanaongezeka mtaani.
Nao naongezeka.
Sasa hii elimu inapaswa kuwepo kila siku. Namna ya utoaji wa elimu ni kama kupitia sasa mitandao kama hivi tunavyofanya ili watu waelimike.
Mtandao.
Kwa hiyo tunachowakumbusha tu wowote ambao wanataka kufanya biashara hii wahakikishe wanazingatia taratibu na kanuni za uendeshaji wa pikipiki za abiria. Ukivaa kofia ngumu wote wawili, ukaendesha mwendo ule ambao ni elekezi, ambapo napo ni tatizo jingine, kwa sababu sheria inasema chombo chochote cha usafiri ambacho unakiendesha Hasa hasa chombo cha moto ambacho mwendo wake unadhibitiwa kwenye maeneo yote yaliyojengwa, tunasema isizidi kilomita 50 kwa saa. Lakini utashangaa pikipiki zetu wenye vijana wetu wanapoendesha katikati ya mji, wanaendesha mpaka unajiuliza, hivi huyu mtu ana roho ya plastiki huyu? Au mwili wake yeye ni wa plastiki kwamba hata akianguka anabonyea tu, akigonga upande mwingine anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunakabiliana nazo, ambazo tunasema ili ziweze kupungua kabisa ni elimu, kwa sababu naamini elimu ndio mkombozi wa fikra. Kundi hilo ni la tatu.
Hili la tatu. Kabla ya kumaliza, kuna kamata kamata imekuwa ikitokea kwa sasa wa abiria wa hawa waendesha pikipiki ambao watakuwa wamekiuka kuvaa sasa sheria kuvaa kofia ngumu.
Ndio. Kofia ngumu.
Sasa sheria inasemaje katika kuwakamata na tozo za faini?
Maana sisi tunasimamia sheria ya usalama barabarani, sheria mama, lakini tunasimamia sheria ya usafirishaji pia wa pikipiki kama ambavyo umeeleza, na sheria za usafirishaji wa magari mengine ya biashara. Lakini vile vile kama polisi kwa ujumla, kazi yake ya msingi kabisa ni kusimamia sheria za nchi, ni kushurutisha watu wafuate sheria za nchi kwa ujumla wake. Na ndio maana utaona sasa kwenye jeshi la polisi tuna vitengo vingi. Sasa leo tunazungumza masuala ya usalama barabarani kwa sababu swala la usalama barabarani lina changamoto nyingi na ajali ni nyingi, watu wanakufa kila siku.
Nyingi sana sana.
Na ukifuatilia kwenye vile vyanzo vya ajali unakuta sababu ya kile kifo ni uzembe tu, kwa sababu dereva, kama usingeendesha chombo chako cha moto, hiyo pikipiki yako kwa mwendo wa kasi, kama mtembea kwa miguu ambaye amekatisha ghafla mbele, ungeweza kusimama, lakini unajikuta tunawagonga kwa sababu tupo kwa mwendo wa kasi sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, tukaanza kufikiria huyu abiria tutamshurutishaje avae kofia ngumu? Tunasema hii sheria inasema lazima huyu mtu avae kofia ngumu. Kama ni lazima, nani wa kulazimisha sasa? Tumesema ni jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani ndio kazi ya kulazimisha, au tuseme jeshi la polisi kwa ujumla, kwa sababu wanasema trafiki ni nani? Wanasema ni trafiki ni askari yoyote wa polisi aliyevaa sare. Kwa hiyo ukikutwa na askari wa polisi ambaye unajua amevaa sare ya polisi, anapokusimamisha kuhoji masuala ya usalama barabarani, usiseme ah, wewe sio trafiki.
So sare ya polisi
Hapana, yeye anatekeleza swala la kisheria.
ni jukumu lake kabisa.
Hivi vitendo vya kusema trafiki wanavaa kofia nyeupe nini, kofia nyeupe na nguo nyeupe, ni kwa ajili ya kushughulikia tu kwa undani masuala ya usio na masuala ya usalama barabarani, lakini vile vile hata uonekano wake, kwamba akiwa mbali kabisa huyu polisi huyu trafiki huyu aweze kuonekana, ili anapotoa maelekezo yoyote yule dereva aweze kuyafuata kwa urahisi zaidi.
Ya.
Kwa hiyo abiria amekuwa ni mgumu kuweza kuvaa kofia ngumu. Sasa tukakaa tukajadiliana, tukaona hapana, tuanze kuwakamata kiintelijensia zaidi. Kwa hiyo katikati yetu tukapandikiza askari ambao wanavaa sare, ambao wanatafuta sehemu ambako kuna tatizo korofi la abiria kushindwa kuvaa kofia ngumu. Kwanza kabla ya hapo tukasema tuwape elimu sasa wao wanaoendesha pikipiki. Tukaona kuwaitisha waendesha pikipiki wote mkoa wa Arusha ni kazi kubwa, kwa sababu kwenye jiji la Arusha tu hapa tuna pikipiki zisizopungua 5,000.
Ni wengi
Jiji la Arusha tu hapa peke yake, na tuna vituo vya waendesha pikipiki visivyopungua 370 kwenye jiji la Arusha tu ambavyo tumevifikia vile ambavyo viko kwenye maeneo rasmi.
ambayo yako rasmi na yamejiandikisha ambavyo
Sasa kuna vituo ambavyo wanaita vituo bubu, vituo popo wanaita vya usiku, yaani usiku wao ndio wanaibuka tu wanahamahama kwamba hapa anapakia abiria, hivyo havihesabiki.
vya kuhamahama. Sawa,
Sasa tukawaita mwenyekiti na katibu wa vituo vyote vya waendesha pikipiki, tukakaa nao tukawaelimisha sana kuhusiana na waendesha pikipiki hawa, lakini vile vile tukawapa nguvu sasa kwamba kama nyinyi ni viongozi, wewe ni mwenyekiti na wewe ni katibu na wewe ni mtunza nidhamu kwenye kituo husika, hebu sasa mrudi kwenye vituo vyenu mkakae na wale wanachama wenu, kwa maana waendesha pikipiki wale mnaoongoza, na tukakubaliana kwamba kila kituo kisizidi pikipiki 30.
wanachama
Inawezekana kwa kuna pikipiki zaidi ya hizo. Mfano kwa jiji letu la Arusha, ukienda pale hoteli ya Mount Meru pale ni kituo kina pikipiki zisizopungua 174. Sasa unaona kama mwenyekiti na katibu watabakia wawili tu kwenye hicho kituo, namna ya kuwasimamia wale watu, na kwa tabia ya asili ya watu wetu wa kaskazini hapa tunaijua, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tukasema ili iwe namna iwe rahisi, pikipiki kwenye kila kituo ziwe 30. Kwa hiyo kituo kama kina zaidi ya pikipiki 30, mnaweka sasa kituo labda Mount Meru A, Mount Meru B, Mount Meru C kwa idadi ya pikipiki 30 30, halafu kila A, B, C inakuwa na kiongozi wake, ili iwe rahisi sasa kumsimamia huyu mwendesha pikipiki, umdhibiti kimwenendo, kiutiifu wa sheria, ili biashara hii ya usafirishaji wa abiria itambulike na ithaminiwe iwe kama kazi.
30 inakuwa na viongozi wao kabisa.
Hilo likafanyika vyema. Kwa hiyo tukawaelimisha kwamba hakikisheni kila pikipiki inakuwa na kofia mbili ngumu na zionekane kuwa ngumu.
Kabisa.
Unajua kuna kofia ngumu hazionekani kuwa ngumu. Unaona kuna vikofia kama vielementi fulani, unaona hivi naita vya kuzuia misumari vile.
Kuna zingine kabisa unaona kabisa, naona kama ya ujenzi hivi, kama ya ujenzi hivi.